Nyota mpya kunako kikosi cha Yanga Saidi Ntibazonkiza Saido, raia wa Burundi, imebainika kwamba atakaa nje ya dimba kwa takribani mwezi mmoja akiuguza majeraha ama akiuguza jeraha alilopata katika michuano ya Kombe la Mapinduzi iliyomalizika Januari 13 mwaka huu. Bwana, hii ni Sport Hit ya Talent Online TV. Asante wewe ambaye tayari usha subscribe, lakini kama bado huja subscribe alafu ndo mara ya kwanza kabisa uende ikawa unapata nafasi ya kupitia channel yetu hii, wagusa maneno mekundu yanayosomeka subscribe, lakini pia turn on notification. Lengo ni kupata taarifa zetu. Bwana, tunaambiwa Saido nje mwezi mzima Yanga. Ni kwamba tunyota mpya kiungo kunako kikosi cha Yanga Saidi Ntibazonkiza raia Burundi, imebainika kwamba atakaa nje ya dimba takribani mwezi mmoja akiuguza majeraha aliyopata katika michuano ya Kombe la Mapinduzi iliyomalizika Januari 13 mwaka huu. Katika michuano hiyo ambayo Yanga ilikuwa mabingwa, Saido alikuwa sehemu ya mafanikio hayo, ambapo mechi ya fainali dhidi ya Simba alipiga penalti ya mwisho na kuipa kombe la kwanza. Kizungumza na Talent Online TV, afisa mhamasishaji Antonio Nugaz alisema kimsingi watu wanatakiwa wamtambue kwamba mchezaji siku zote anatumia miguu kuhakikisha anacheza, hivyo akipata maumivu anakuwa anahitaji muda mrefu wa kujitibu, hasa kwa majeraha ya aina kama hii ya Saido ambaye anasumbuliwa na uvimbe kwenye maungio ya paja na kiuno, ambapo mara nyingi hutibiwa kwa kutumia mionzi. Anasema mwenyewe, anasema kwa sasa anajisikia vyema, anasema anajisikia vyema, ilitakiwa kwa majeraha yake akae miezi miwili, lakini anatarajia kurejea uwanjani ndani ya mwezi mmoja. Antonio Nugaz huyo amethibitisha hilo. Kwa hiyo ni Saido Ntibazonkiza ambaye anaambiwa mambo yanaweza kuwa mazuri au yakaharibika, mwezi mmoja nje kwa ajili ya kuguza majeraha hayo, na mambo yanaweza kuwa mazuri. Bwana, hii ni Sport Hit ya Talent Online TV. Asante wewe ambaye tayari usha subscribe kwenye channel yetu, lakini kama bado hujafanya hivyo, alafu ndo mara ya kwanza kabisa uende unapata nafasi ya kupitia channel yetu, inakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia unaweza kutana na notification. Lengo ni kupata taarifa zetu zote. Habari nyingine haya inatuambia kuwa Lokosa huyo na Gomez kuna programu ambazo alipewa, na habari inasema, inatuambiaje? Iko hivi. Kocha mkuu wa Simba raia wa Faransa Didier Gomes da Rosa kumaliza mchezo wake wa kwanza dhidi ya AS Vita amemwagizia ama amemuingizia kibao striker wake mpya, amemgeuzia kibao striker wake mpya raia wa Nigeria Junior Lokosa kwa kumtaka ahakikishe anakuwa fiti kabla ya mchezo wa marudiano na timu hiyo. Bwana, hii ni Sport Hit ya Talent Online TV, lakini pia ni unaweza kusema tu ni Sport Hit, tuseme hivyo. Sadiki, leo kama kawaida, karibu tena bwana, tumwangalie Junior Lokosa. Naambiwa amegeuziwa kibao baada ya Simba kuibuka na ule ushindi wa bao 1-0 dhidi ya AS Vita. Junior Lokosa ni mmoja kati ya wachezaji ambao wamesajiliwa kwa ajili ya michuano hii klabu bingwa. Na Simba hawajamtumia mchezo wa jana. Nadhani ni baadhi tu ya mambo hajakaa sawa, labda kama tunavyoambiwa habari nakwambia mchezo unaofuata anatakiwa awe fiti kabla ya mchezo huo, si ndio? Sasa katika maingizo mapya ama wachezaji ambao wamesajiliwa wapya Simba, Lokosa naye yumo. Ujio wake unauzungumziaje ndani ya kikosi cha Didier Gomes da Rosa?
Ujio wa Lokosa nadhani si sasa nimzungumzieje kwa jamaa. Unajua kama anaposema mwalimu kwamba anatakiwa kabla ya marudiano, mechi ya marudiano awe fiti, kwa sababu mchezaji ukimwangalia hata nadhani hata Gomez mwenyewe alisema mchezaji anahitaji uvumilivu kidogo, afanyeje, asubiriwe kidogo ili hapo mbele atakuwa vizuri. Lakini kwa match fitness ya Lokosa sidhani kama ana match fitness ya hivyo. Hata mechi aliocheza na ligi ya ligi aliocheza ile na Azam kama sikosei, sijui Dodoma Jiji, unaona hakuwa vizuri kihivyo. Na kweli Lokosa anatakiwa afanye kazi ya ziada ya kuwashawishi viongozi wa Simba na kocha kwamba kuona kwamba mchezaji ana kitu cha ziada kuliko wale ambao wapo. Ukiangalia Meddie Kagere, ukimwangalia huyo nani huyu unazungumzia nani huyu hapa, huyu nani si Mugalu, umeona bado kuna Miraji Asumani pale Sheva naye, umeona wote hao ukiwaangalia bado sio kusema sio watu wa kubeza, bado kuna John Bocco ambaye hajakuwa sawa, unaona bwana.
Mugalu. Ndio.
Kwa hiyo wote hao walikuwa vizuri, na maana pale Lokosa atakuwa anatakiwa aonyeshe kitu cha ziada cha kumshawishi mwalimu kwamba anaweza akacheza na kuipambania brand ya Simba.
Au sio?
Yeah.
Lakini unaambiwa pamoja na kutokuwepo nchini, kocha ameendelea kuulizia program alizomwachia Lokosa, jambo ambalo Ni wazi kwamba anahitaji kumtumia katika mchezo ujao sambamba na wengine aliokuwa amewaacha huku Tanzania. Sasa hii imekuwa ni system kwa makocha wote Bwana Sadiki, ambayo kila kocha, kwa mfano Yanga alivyoweza kuchukua ule ubingwa wa Mapinduzi, wachezaji walipewa wiki kama mbili au moja ya mapumziko, na kocha Kaze aliwaambia kwamba kila mchezaji anatakiwa afanye program hii na hii, na moja kati ya program na nukuu aweza kusema ni kwamba hautakiwi kuongeza uzito. Sasa je, hii kwa Lokosa nayo kama program alizoachiwa alafu mambo yanakuja kugeuka, huoni inaweza ikaleta shida kwa Simba katika michezo ijayo?
Kwa Lokosa kama atakuwa, unajua pale inakuwa kama vile umecheza kamari, kwamba kwa sababu hadi sasa hivi sijajua labda Simba alimuona katika game gani au alimuona akiwa timu gani amecheza. Kuna taarifa ambazo zinasemekana kwamba alikaa nje zaidi ya siku 240 kama sikosei naposikia, kulingana labda na ligi yenyewe kusimamishwa, sijui labda kulingana na injury aliyokuwa nayo, ukizingatia na janga la corona lile, kwa vitu hivyo vitu vinafanyaje vinafanyaje.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo mchezaji mpaka aje kuwa aanze kufanya vitu vyake kama alivyokuwa mwanzo, kidogo itakuwa inamchukua muda.
Sio mapema.
Yanga pale ilikuwa hivyo hivyo naye, lakini sasa hivi tunaona anashika kasi, shughuli anaifanya na kweli tunaona kabisa ana mchango na timu yake. Kwa hiyo Lokosa kama alipewa program na mwalimu, kama atazifanya vizuri, atazingatia vile ambavyo ameambiwa na mwalimu wake, atafuata vile ambavyo vinatakiwa kufanyika na vile ambavyo vinatakiwa kufanyika, na imani baada ya muda mfupi, kama ni mchezaji kweli ambaye ametoka kwenye timu ambayo inajulikana kweli, timu kubwa kweli na ana uwezo kweli, basi unajua mpira, unasema mpira hauchezwi chumbani, mpira unachezwa hadharani, ni mchezo wa wazi, kila mtu anaona ubora wa mchezaji.
Ndio. Ndio. Ndio.
Au subiri mechi 4 5 6, unasubiri mechi ya kwanza akacheza vibaya, mechi ya pili, ya tatu, ya nne, anapoendelea kugeni kupata nani mechi zaidi, anaonekana kama mchezaji mzuri au yule mtu amelamba darasa.
Au sio?
Yeah.
Bwana Sadiki, niseme tu sina la ziada. Asante kwa uchambuzi wako kwa takriban dakika chache hizo. Niseme tu karibu sana Talent Online TV.
Bwana, asante sana.
Au sio? Neno la mwisho kwa mashabiki wa soka nchini Tanzania ambao wanafuatilia ligi mbalimbali, unawaambiaje?
Nashukuru sana. Mimi nawaambia tu mashabiki wa sasa hususan sisi hapa wa Bongo au wa Tanzania kwa ujumla wetu kwamba kuna utani wa Simba na Yanga upo, lakini Simba na Yanga utani wetu basi tuwekee hapa kwenye ligi yetu ya Tanzania tu, ila mtu mmoja anapotoka nje kwa sababu anabeba bendera ya taifa, basi wote tuungane kumpa support, hata kama iko kinafiki.
Ndio. Sio nje. Support.
Kwa hiyo wewe unga mkono tu, yani wanasema kwenye msafara wa mamba kenge yumo.
Kenge yumo.
Kwa hiyo wewe naye kuwa kenge, tutende hivyo hivyo, unaona?
Haya bwana, wanakusikia wamekwambia, lakini Tanzania hawezi, watakwambia umewatukana bwana Sadiki. Hawezi wakawa kenge. Hii ni Sport Hit ya Talent Online TV. Asante wewe ambaye tayari usha subscribe kwenye channel yetu, lakini kama bado fanya hivyo. Leo nilikuwa na Sadiki Abdallah, mchambuzi wetu huyu kutoka Talent Online TV na ni Sport Hit. Kama bado hujafanya hivyo, basi ni vema ukahakikisha unagusa hayo maneno mekundu yanayosomeka subscribe, lakini pia gusa kialama cha kikengele, habari zetu zote zitakuwa zinakufikia. Bwana Sadiki, niseme asante sana, asante sana. Lakini pia tumepata habari kwamba leo kulikuwa na mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara ambao ulikuwa unaendelea, Mbeya City pale dhidi ya Dar es Salaam Young Africans, ambapo mchezo huu umetoka kwa suluhu ya bao 1-1, ambapo Yanga aliweza kutangulia kupata bao lile dakika 80, lakini 92 kama sio 93 mpira unaenda kumalizika, Mbeya City wakaweza kusawazisha. Kwa hiyo hadi hivi sasa na Yanga anakuwa na pointi zake 45, akiwa amecheza michezo yake kama 19 20 sijui 19 au 19, 19. Hili tutalizungumza hapo kesho, tukutane vizuri. Hii ni Talent Online TV, ni Sport Hit.